Nataka niwaulize kitu ambacho mimi sikielewi kabisa. Mwanamke unawezaje kujigharamia kwenda kumwona Davido? Siwezi kutoa mguu wangu nikapaka perfume yangu ya gharama, nikavaa nywele yangu ya gharama, nikachoma mafuta yangu ya gharama, kwenye gari yangu ya gharama, nikatoa mguu wangu nikaenda kumpa muda wangu mwanaume just like that for free. Sisi wanawake tunaitwa female. Mimi I am a female. Female kumaanisha kuna fees mtu inabidi agharamike ili apate muda wangu, kuna ada ya kulipa. Sasa how is it possible eti mimi niingie gharama kwenda kumwona mtu? Ah, yani kuna kitu ambacho mimi sijakielewa kabisa, cause nimeamka asubuhi, nimeingia Snapchat, nimeona wanawake wengi sana wameenda kwenye show ya Davido. Mimi ukiniona nimeenda kwenye show ya mtu, ujue either nina mahusiano naye ya karibu au ameingia gharama. Kuna ada amelipa, kuna fees amelipa. Whether it's an artist or whether it's a normal person, a person that I'm dating, lazima ulipe ada. Kuna ada ya kulipa. There's just no way nitaenda sijui kwenye show ya msanii fulani, sijui kwenye show ya nani. No. There's just no way. Like hakuna mtu amewahi kuwa na umuhimu wa kiasi hicho kwenye maisha yangu. I don't know about you guys, but I think I have the highest self-esteem, and najua watu wengi mnaweza mkasema najisikia au najishaua, lakini hapana. I just have an elevated mindset of understanding, and unajua ni kama vile mtu ukiwa umetoka club, umetoka out siku ambayo we haunywi, lakini marafiki zako wote wanakunywa. Ukiwa unaona ukianza kulewa unavyowashangaa, utadhani wewe hunywagi pombe na unalewa, lakini at that point you're at a sober mindset, you're at a higher understanding, and ukiwa unaona wamelewa unasema hivi mimi ndo nakuaga hivi. So that's the same way mimi naona watu ambao wanaenda kwenye maconcert, kwenye viconcert. Hii sielewi kabisa.